Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Kazuchu, watu wanasema ni kabaya lakini kamemkamata Mondi.
Yaani kwa upande wangu mimi mpaka sasa hivi tunaongelea ni mwezi wa 11 tarehe 3.
Ndio. Ndio.
Sikuwahi kufikiria kama Diamond ataendelea atakuwa kwenye mahusiano na Zuchu mpaka sasa hivi. Lakini kumbe wanasema siri ya urembo imo ndani. Kwa hiyo Mondi kwa huyo mtoto hana ujanja. Mondi kakamatika.
Na wewe unaweza ukaona labda Zuchu labda muonekano wake na nini ni wa nje ni wa kawaida, lakini kumbe mwanangu kwenye 6 kwa 6 ni hatari.
Hatari mno. Na ndio hicho kitu ambacho mimi naona kamewashinda watu wote. Yaani sio Zari kamepiga chini, si Tanasha Donna piga chini, Hamisa Mobetto mpaka na mashepu yake hivi amenyoka, lakini amenyoshwa na Kazuchu sasa hivi. Yaani Diamond haoni mtu yoyote tena hapa Tanzania. Yaani ukimwambia si nini nini haoni, yani anakwenda tu kwambia Kazuchu. Ukimpelekea picha ya mwanamke, mpya, kwambia anamuona Zuchu anakuja hivi, asema toa hivi, tupa kule, nimefuta, leta huyo hapo mrembo, Zuchu anaingia kati.
Sasa wanakuambiaje?
Umeona? Ndio?
Unaona siku ile kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso pale wavuvi kempo pale, Mwamba alikuwepo na binti yake,
Sawa sawa. Ndio? Ndio?
unaambiwa sawa,
Sawa sawa.
kulikuwa pale na mademu wanajipendekeza kwenda kucheza cheza na Mondi, lakini yani Mondi yeye yani hawaoni wale, ila jicho lake lilikuwa kwa Zuchu tu.
Ndio?
Yani unakwambia yani masaa 24 yani Mwamba alikuwa yani anamcheki yani ambapo Zuchu yupo unakuta na Mwamba yuko pale pale.
Hatari.
Mwamba akihama anahama na Zuchu wake.
Ana tek tek. Ni hatari.
Yani Mwamba yani alikuwa yani hataki hata kumpata ile yani no distance, hakuna gata cha zero distance ile sijui zero distance.
Yaani haipo.
Yani ilikuwa ni no distance.
Kwa maana yake yani yupo bumper, yani bumper to bumper.
Yani ni bumper to bumper we.
Na hatari, yani ni mguu wa shingo.
Sasa
Kwa siri wewe, kwa haraka haraka tunaweza kusema kwamba Mondi ambacho kinamvuruga kwa mtoto ni mahaba.
kitandani
Kwa maana yake kwa sababu tukisema kwamba tuache tu kupepesa macho wala kumung'unya maneno. Tukichukulia warembo wote ambao Diamond historia yake amepita nao, Zuchu kwa walio wengi wanamzidi kimuonekano.
Wote
Kwa upande wangu mimi wengi wanamzidi kimuonekano.
sio wote.
Sasa
Watu wanasema eti wote.
kwamba Zuchu hakuna anayemzidi hata mmoja.
Watu ndio wanasema hivyo.
Kwa haraka lake ukiangalia jamani, Zuchu haingii kwa Tanasha, Zuchu haingii kwa Hamisa, Zuchu haingii kwa Wema, Zuchu haingii kwa Zari the Boss Lady. Zuchu haingii, ni wote, na mimi nimesema ni wote. Lakini ndio hivyo, Mondi kashapagawa kwa mtoto huyu, asili mahaba ni moto motoni.
Kuna video bwana hapa Zuchu ameposti, alikuwa na nyonga kiuno.
Sawa? Anakata.
Nakwambia kiuno chepesi. Na hiki labda ndo kinachomvuruga sana Mwamba.
Inaonekana kwenye 6 kwa 6 mtoto ni feni, yani ni AC ambayo haifanyi kazi, ni mbovu yani, yenyewe inajipeleka yenyewe tu yani.
Juma Lokole anakuambia Zari the Boss Lady alikuwa nani Tanasha Donna Oketch ni gogo, alikuwa hangati mito kwenye kitanda.
Kwa hiyo amekutana na Kazuchu kajanja, katoto ka Pemba.
Kanang'ata mito yani kitandani pale panakuwa ni fujo.
Kwa hiyo Mondi ameshapagawa, haelewi chochote. Lakini sasa ifikie mahali brother yetu naye aoe sasa, kwa sababu unakuwa tunamua tena comment kwa Jumanala, oh na nini sasa zamu yangu lini, zamu gani?
Babu Tale alimwambia inabidi wana ufanye uoe sasa, lakini Diamond akasemaje?
Ndio.
Siwezi kuoa msanii wangu.
Sasa hapo ndaga anachanganya. Na kama Zuchu kweli wapo kwenye mahusiano alafu anakuwa naona comment za hivyo, alafu akiwa ndani anamdanganya mimi lazima nikuoe, basi Zuchu anakuwa na wasiwasi.
Akimbie.
Aristotle nilimsikia pia anasema kwamba Zuchu ndo anatembea na upepo wa kwamba ni mpenzi wa Mondi, lakini Mondi yeye hana muda na Zuchu.
Alafu Aristote mwanangu sielewi kwa sababu mwamba hata pia anasemaje?
Ndio.
Zuchu ajichunge sana atapotea.
Kwenye muziki.
Kuchanganya mapenzi na muziki. Sasa sielewi Aristote sijui ameshatoka Wasafi yule jamaa.
Yaani sasa hivi mimi simuelewi kabisa sasa hivi si ni aje. Lakini anampa ushauri kwa anasema kwamba Diamond sio kwamba ni mpenzi wa Zuchu, lakini Zuchu yeye ndo hiyo kiki anaipenda sana ya kwamba mimi ni mpenzi wa Mondi.
Ah.
Kwa hiyo Zuchu yeye hiyo kitu kilikuwa kinampa faida fulani hivi, kwa sababu Mondi tunajua ni sukari yao, ni mshikaji fulani ambao wanawake wengi wanatamani kuwa naye. Sasa anaposikia kwamba wa Zuchu anatoka na Mondi, kwake inakuwa vile sifa fulani hivi, yani Mondi anavyokuwa na mastaa, anakuwa na wanawake wazuri, alafu mimi asili ndo na watu wote wanajua anatoka naye. Kwa hiyo anatembea na upepo ule kwamba mimi natoka na Mondi. Lakini Aristotle anakuambia kwamba hawana mahusiano yoyote Mondi wala huyo mwanamke hamfikirii kabisa, yeye ni mziki tu, ni kazi kazi.
Ya Aristote aliambiwa na nani?
Tu anajiambia mwenyewe akiamka asubuhi nasema leo naenda kuongea hivi. Naenda kuongea. Kwa hiyo yeye anahisi hivyo, yani anaongea hivyo kwamba Mondi hana mahusiano na Zuchu, lakini sisi walimwengu tunaona caption ambazo zinaandikwa, majitu jitu, maposti, macomment, unaona kabisa watu kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, wana mahusiano. Na muda toka Diamond ameachana na Tanasha, si ndio hivyo? Hatujawahi kumuona akiwa na mwanamke mwingine tofauti na Zuchu, skendo tofauti na Zuchu. Au ushawahi kusikia labda na mwanamke mwingine tofauti na Zuchu?
Wapi sasa ndugu yangu? Si hata mimi niko hapa hapa Tanzania, nao yaona ndio nao yaona.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa Diamond jinsi tunavyomfahamu hawezi kuwa muda mrefu hivyo yuko single toka 2020 Tanasha anaondoka mpaka sasa hivi miaka miwili yuko single, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo atakuwa na mahusiano ambayo ni Zuchu mwenyewe ambayo tunamuona kila siku hivyo na vile. Acha tuone itaishia wapi. Kwa hiyo Zuchu anakata maono ya hatari.
Anakata maono ya hatari. Huyu hapa anasema anaitwa Karias, anasema labda uhusiano udumu, lakini kama ikitokea wameachana ajue kabisa kwamba ameshaharibu na kazi. Mapenzi na mahaba kwamba mapenzi mahala pa kazi uharibu kazi. Anasema kamuulizeni Zamaradi Mketema.
Kwamba Zamaradi alifukuzwa kazi.
Alifukuzwa kazi?
Baada ya alipokuwa Clouds, baada ya kuwa wameachana na yule marehemu.
Kweli.
Ikatokea kwamba sasa inabidi usimame na kazi.
Kaingia na ugomvi kabisa.
Sasa na Zuchu naye ikitokea, of course inaweza kawa hivyo.
Sasa wataishije sasa unadhani?
Ikitokea Lazima atafute pa kwenda. Yaani ni kwamba tumeachana sasa, kesho asubuhi ni kutu tumeshaondoka. Ni simu moja tu. Alafu unaopata ni maaskari wanaanza kutembeza lungu. Zuchu atakimbia tu, lazima aende Zanzibar.
Bwana Gary, tunakushukuru sana bwana.
Pamoja sana kapteni. Tunashukuru sana pia.